Tunataka kuwafanya wakandarasi wazawa wawe na uwezo, wasimame wao wenyewe. Na mataifa yote duniani hivi ndivyo walivyofanya. Serikali ni lazima iwe na ubunifu wa kufikiri ni namna gani tunaweza kuwawezesha. Kama changamoto ni mitaji, serikali hatua zipi tunazifanya ili kuwawezesha wakandarasi wazawa wawe na uwezo wa kushindana katika tenda au zabuni ambazo zinapaswa kushindaniwa katika mitaji au katika dhamana ambayo inaweza kuwafanya wakandarasi wazawa nao wakashiriki na kushindana na kupata kazi hizo. Hayo ndio yalikuwa mawazo yangu na fikra zangu, na nikayaleta mawazo haya kwa wataalamu, nikawaambia wayachakate, na ninaamini wamekaa pamoja na wenzetu wa mabenki kuona ni namna gani tunaweza kuwasaidia makandarasi wazawa. Na nikaona ili tuweze kukabiliana na changamoto hizo, niliwaelekeza na leo ninawaelekeza zaidi wenzangu ndani ya ofisi ya Rais na TARURA kuanzisha mara moja mchakato wa upatikanaji wa hati fungani ya miundombinu ya barabara, yani TARURA Infrastructure Bond. Na mimi ningependeza sana bondi hii ili kuipa nguvu zaidi, ili kuipa msukumo zaidi. Na kwa kuwa sisi kama wizara mawazo na fikra zetu tunawakilisha mawazo na maono ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, basi dhamana hii TARURA Infrastructure Bond tuone namna ya kuitengeneza chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na TARURA, na tuite Samia Bond ili kuipa nguvu, nguvu ya maono, nguvu ya fikra na nguvu ya mitazamo. Bondi hii, Samia Bond, kwa kushirikiana na taasisi za kifedha, iwe na lengo moja tu, lengo la kuwasaidia makandarasi wazawa kukabiliana na changamoto za kifedha wanazokumbana nazo na kuwezesha miradi kukamilika kwa wakati na kwa ufanisi. Lakini sisi kama wizara, wakati tunalifikiria hili, tulifikiria mbali zaidi. Hatukufikiria tu kuwafanya wakandarasi wazawa kuwa madalali. Tulifikiria kuwafanya wakandarasi wazawa, kuwawezesha kwenda kushindana na kupata hizi kazi na kuzifanya wao wenyewe, sio kuwafanya wawe madalali.